Mama, mama, mbona kuniambia kama unaondoka mama?
Basi muombe kwa Mungu afike salama Malaika.
Mama, mama.
Pole Malaika, naomba nyamaza.
Mama, kweli mama.
Malaika.
Mama, sikuoni tena mama.
Kaze basi, kaze Malaika.
Mama,
Ni kumwomba Mungu tu Malaika.
mama, umeondoka mama, kweli mama.
Ni mipango ya Mungu.
Mama yangu kaondoka.
Malaika. Malaika, jikaze tafadhali.
Mama yangu, mama. Mama, umeniacha na nani mimi mama?
Malaika, Malaika kwanza Malaika.
Mama, umenikimbia, umeniacha mwenyewe. Mama, umeniacha peke yangu mama.
Uko na Mungu Malaika. Hajakuacha
Takuwa mgeni wa nani mimi? Mimi tabaki mgeni wa nani?
Usijisikie hivyo basi Malaika. Usiongee maneno magumu hivyo, Mungu anakusikia.
Mungu, nimekukosea.
Mungu anakusikia, usijikaze.
Umebeba mama yangu. Umebeba mama yangu.
Pole sana rafiki yangu, najua kuwa unapitia maumivu makali sana, lakini usijali, nitapita tu yote.
Mary, natamani sana kujua kama mama yangu yuko hai au amekufa. Naumia sana kila ninapoikumbuka familia yangu.
Usijali kipenzi, kila kitu kitakaa sawa, maana ni jambo tu la muda, kwa kila kitu kitakuwa sawa, usijali. Alafu saa hizi mimi naona ungejiandaa ukaelekea ofisini, maana ndio muda, ila usijisikie vibaya, mimi nitakuja baadaye kabisa.
Sawa, basi acha niende kazini. Tutaonana baadaye.
Baadaye nitakuja kwa ajili ya kulizungumzia lile swala letu lile.
Sawa, ngoja nikajiandae basi ili tuongozane.
Maskini Malaika, hadi namuonea huruma na ile hali yake ilivyokuwa, sijui hata atafanyaje.
Hiyo ndo mipango ya Mungu. Mpango wa Mungu hainaga makosa. Kilichobaki hapa, wasubiri tu ndugu zake wafike, tujue utaratibu wa mazishi.
Haya, sawa, ila ngoja mimi nikuache kidogo nikaangalia watoto wangu, maana nimewaacha vibaya. Nitarudi sasa hivi.
Sawa, mimi nitaendelea kubaki naye hapa. Si unajua hali aliyokuwa nayo sasa hivi, hawezi kubaki peke yake, na ndugu ukiangalia hata hana wa karibu.
Haya, sawa. Haya, sichelewi eh.
Hamna shida.
Pita mlango kwanza.
I say, Lisa, hii sijawahi kuona. We mganga wako kiboko. We mganga wako kiboko. Hii mpya.
Leo siko katika mudi nzuri.
Achana na mudi. Yaani mimi namaanisha hivi, we mganga wako kiboko. Nakupa hongera mama. Yaani ndoa kesho kutwa, leo mama mkwe anakufa.
Sijakuelewa, nani amefariki?
Bado hujanielewa? Nisikilize. Unaona huu mguu? Huu mguu ulikuwa unaelekea msibani. Mama yake mzazi na kipofu amekufa. Tena amekufa kifo kibaya mama yule. Yaani amekufa mdomo uko wazi, macho anatazama. Hey.
Ndio maana nikakwambia wewe mama, mganga wako kiboko.
Utawapa pole.
Eh? We mama wewe. Yaani unamchukia yule dada kiasi kwamba mpaka unatoa pole ya kawaida kawaida tu kama kafa panya. Yule binadamu mwenzako aliyekufa. Siku ile tu nimekwambia pale mwanani ukaenda kutoa barua umelia. Leo binadamu mwenzako amekufa eti unakapa pole. Sijai kuona kwa kweli. Acha mimi niende msibani. Lakini cha zaidi nikitoka msibani sidhani kama nitakaa sana. Mimi naonyesha sura yangu tu hii, alafu nina safari ya kikazi. Kwa hiyo kama siku 4 5 hivi hutoniona. Oya. Bye bye.
Mamake Malaika amefariki na kwa sasa mwili uko hospitali kwa ajili ya uchunguzi. Na mimi nipo kwa ajili ya kutoa taarifa ili watu wafike msibani.
Mungu wangu, imekuwaje tena?
Kazi ya Mungu haina makosa. Kinachopaswa hapa tuelekee msibani, mambo mengine yatafuata baada ya mazishi.
Karibu Mary.
Asante za asubuhi.
Salama za kwako?
Ah, kwema. Samani, nikuja kumuulizia chumvi nyingi, sijui nimemkuta.
Hapana, maana sisi wenyewe hatujamuona siku nzima na bosi wake anamtafuta.
Ah, sasa atakuwa wapi? Maana kwenye simu hapatikani, kule nako kazini kwake hayupo.
Mimi mwenyewe sijui.
Basi sawa, akija naomba umwambie Mary alikuja anitafute.
Usijali Mary.
Aya, sawa. Si mwenyewe ulikuwa unaenda zako kuchota maji. Aya,
Mary, Mary. Sasa hizi
salama.
vipi uko utokapo, kwema?
Ah, kwema kidogo. Vipi, ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa naelekea kuchukua maturubai ili niende msibani.
Msiba gani tena?
Nadhani kaka alikupa taarifa kama kuna mjomba wetu leo anaolewa.
Eh, ndiyo aliniambia.
Basi mjomba huyo amefiwa na mama yake.
Ah, maskini ya Mungu. Sasa imekuwaje? Mbona ghafla tena?
Inavyosemekana alikula chips zenye sumu.
Ah, ilikuwaje?
Kuna kijana mmoja anaitwa sijui Chumvi Nyingi, yeye ndo aliuzwa hizo chips hizo alimuuzia. Lakini serikali inaendelea kufanya uchunguzi.
Chumvi nyingi gani ambayo unamzungumzia?
Huyu Chumvi Nyingi huyu wa kwa Mangi pale, mweusi mweusi hivi, anauzaga chips pale kwa Mangi.
Ah. Aya basi mimi naona ngoja niende.
Haya basi, kama utakuja msibani tutakutana.
Aya basi tutaangalia.
Haya, baadaye. Jitahidi. Boshe, nimekuja unazima maturubai.
Naam. Poleni sana kwa msiba. Ilikuwaje tena, mbona ghafla hiyo?
Asante. Ndio hivyo, msiba kazi ya Mungu haina makosa.
Matubai kuna sehemu niliyapeleka. Sema ngojeni niwapatie, nitaleta mimi kwenye msiba.
Basi sawa, mimi tu nitangulie.
Simu yake ameifunga. Pole sana shoga yangu. Na sijui shemeji kwa nini kafanya hivi.
Yaani kiukweli mimi sana nachanganyikiwa. Yaani sijui hata nifanye nini.
Anyway, tupate utulivu wa akili siku mbili hizi. Na tukiwa hatujampata, tutajua nini tufanye.
Sawa.
Hussein ananichanganya sana. Na leo hii anaenda kuoa.
Pole aisee.
Halo Ustaz. Habari yako? Sasa wale watu mimi nishawapanga tayari. Kwa hiyo naomba mkutane mwende mkafanye hilo jambo. Ehe, kashazoea mwanangu. Sitaki aibu ya mtaani. Ustaz, hakikisha unamuozesha. Atake asitake. Sitaki aibu ya mtaani. Kazoea sana kuchezea watoto wa watu. Sasa ukitoka huko ndio pitie mzigo wako. Nashukuru sana. Haya.
Cha kuniambia uko ofisini na kuja Subukuti. Kumbe uko nyumbani.
Nawe Swahili. Kwani simu zimewekwa za kazi gani?
Tuachane naye sasa. Unajua mimi nimeazima chumba kwa ajili ya kuja kukaguliwa. Lakini kiukweli pale sio kwangu. Na sijui kama mume wangu atanielewa.
Mimi nilishaongea naye sana tu. Lakini itabidi niwe makini ili usigundulike. Kingine, Meli, utakapopata huo mkopo wako, naomba utulize hiyo akili yako. Maana nimetumia nguvu kubwa sana kumshawishi mume wangu ili akubali kusaini fomu yako na kukupa hizo pesa. Usiniangushe.
Sawa bana, mimi najielewa.
Naunguza huko. Narudi sasa hivi. Sawa?
Tumepata msiba mwingine huko mkoani na kaka ameelekea huko.
Poleni sana.
Asante. Nimekuita hapa nataka nijue mahusiano yako wewe na Malaika mna mpango gani?
Mpango wangu mimi uko pale pale, ni kumuoa Malaika. Na sidhani kwa matatizo aliyoyapata inaweza kuwa kizuizi kwangu kuto kumuoa. Kwanza yeye mwenyewe yuko wapi?
Yeye kwa sasa hayuko sawa. Si unajua aliyefariki ni mzazi? Sisi kama wajomba tumejadiliana, tumeona msiahirishe hili swala. Kipindi hiki Malaika hayuko sawa. Kuna umuhimu mkubwa wewe kumfariji.
Ondoa shaka kwenye hilo. Mimi simuoi Malaika kwa ajili ya kumfariji tu, bali ni kwa sababu nampenda kwa dhati.
Basi sawa, mimi tu nikuruhusu uende. Ila kesho uje mfunge ndoa muweze kuanza maisha yenu mapya.
Sawa. Basi acha mimi niende. Poleni sana. Pia mpe pole sana Malaika.
Sawa.
Emeli.
Halo.
Umeshafika?
Ah, mimi nimefika hapa lakini sijui wapi naelekea.
Sasa hapo wewe chukua bodaboda.
Naam. Ah, sawa.
Ehe, kijana wowote hapo wa bodaboda mchukue,
Ah, boda boda. Ah, samahani.
mwambie akulete kwa mama Kibonge mchoma vitumbua.
Ah, sawa, naongea naye sasa hivi, naongea naye nafika hapo.
Ukishafika tu hapo kwa mama Kibonge mchoma vitumbua, wewe nipigie simu mimi nakufuata.
Ah, sasa hizi basi.
Safi vipi?
Sawa kwema.
Kama kaa.
Ah, samahani brother. Kwa mama muuza vitumbua, mama Bonge, unapatambua?
Hapo kati nyuma tu.
Ah, safi, nipeleke basi. Asante.
Ah, kidume changu hiko. Pole na msiba wa mkoo wako. Maana ni msiba mkubwa sana kwako. Na hata mimi nimeumia sana mwanangu. Sasa tumekaa na Lisa tumejadili. Nikaona kabisa tukuache mwanangu uwe mwanamke ambaye unampenda. Unajua mimi ninapenda sana mwanangu ukiwa na furaha.
Asante sana mama. Na ninakuahidi mimi na Lisa tutakuwa marafiki wazuri sana.
Ah, wala usijali mwanangu. Sasa mimi nataka nikuagize kwa Lisa. Kanichukue mzigo wangu ulete hapa. Ukishafika hapa tupange mipango ya harusi yako mwanangu.
Wala usijali mama. Mipango yote ya harusi mimi nishaweka sawa. Ni kitendo cha kwenda kule kumchukua Malaika na kuja naye nyumbani.
Ah, kwa hiyo unaenda kumchukua Malaika unakuja naye. Sawa mwanangu, wala usijali. Nenda sasa kwa Lisa.
Sawa.
Kudadadadeki.
Karibu.
Asante.
Unatumia kinywaji gani?
Hapana. Kiukweli mimi mwenyewe sio mkaaji, ila nilikuwa nimeagizwa mzigo na mama. Hivyo ni vyema ningewahi. Nitakuja siku nyingine.
Hoseni, mimi ni mwanamke mzuri, alafu na hela. Kwa nini unaniacha mimi na kwenda kwa mwanamke mwingine? Naomba usinifanyie hivyo. Nikikuona naumia.
Lakini Lisa, haya yote tulishazungumza.
Ehe. Ostazi, karibu. Ostazi, huyu ndio yule kijana ambaye nilikwambia.
Naam.
Lisa na huyu mwenzio hamwezi kuendelea kufanya uchafu katika nyumba ya marehemu dadangu. She, fanya jukumu ambalo sisi hapa limetuleta.
Naam.
Lakini mimi sina mahusiano kabisa na Lisa.
Kelele.
Kijana, hapa lazima tukufungishe ndoa kwa sababu ndoa ya mkeka hawaga hainaga mjadala. Sasa basi, Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani ya kwamba wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatan liqaumin yatafakkarun. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, na katika uwepo wake Mwenyezi Mungu, katika dalili zake Mwenyezi Mungu ni kukumbieni nyinyi wanawake kupitia nafsi zenu ili mpate utulivu juu yao, na Mwenyezi Mungu akajalia baina nyinyi wawili mapenzi na huruma. Hakika katika hayo kuna mazingatio kwa watu wenye akili. Sasa basi, inakulazimu kijana ukae standby ili tukufungishe ndoa.
Ndugu yangu, naomba unisaidie. Huo ndo ukweli, sina mahusiano kabisa na Lisa.
Sina msaada wa kukusaidia. Yaani mmekaa kimaba hivi afu sasa nikusaidie? Sina msaada na wewe. She.
Fanya wajibu wako.
Mimi sasa sipo tayari kufunga ndoa ya mkeka na Lisa.
Kijana, kijana. Unataka nitumie nguvu? Unataka nitumie nguvu? Au wewe unataka mimi nitumie njia mbadala? Niambie, unataka nitumie njia mbadala? Unataka utaoa, hutaki utaoa. Mjinga wewe. Ustazi, fanya jambo lako.
Naam. Imeisha hiyo.
Machozi yananidondoka hata sioni wa kunifuta. Mapenzi ni kama ajali, popote hutokea. Machozi ya mapenzi kuyafuta siwezi, hata kama nikisema nifute.